Mtazamaji, tukiachana na hayo, viongozi wa dini ya Kiislamu katika kanda ya kaskazini mwa bonde la Ufa wamewataka viongozi wa kisiasa kutoa mwelekeo bora katika kukabili janga, ikizingatiwa visa vya maambukizi vimeanza kuongezeka tena. Wakiongea wakati wa hafla ya kutoa chakula cha msaada na kuchangisha pesa za kusaidia watoto yatima katika msikiti wa Ang'orome, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, viongozi hao wakiongozwa na Sheikh Abubakar Bini kutoka kaunti ya Uasin Gishu wamewasuta viongozi kwa kuendelea kuendesha mikutano bila kuzingatia masharti ya kuzuia maambukizi ya COVID-19.
Siasa mzuri iangalie hawa watoto mayatima. Hatutaki siasa kuja kuongeza mayatima. Ni vipi? Siasa za chuki, kujenga chuki baina ya Wakenya itakuja ije kama ile 207 208, na hatutaki. Hawa tulionao tumeshindwa kuwaangalia. Je, ikija mgawanyiko na vita tutafaidika? Tunaomba wanasiasa wawe makini sana wanapotaka kuzungumza. La pili, wanasiasa wasichukulie Wakenya ni wajinga. Ahadi zao kutaka kuwapatia Wakenya maziwa badala ya maji ni kuwadanganya, na Wakenya wanaelewa hilo. Kwa hivyo watumie sera zilizokuwa mzuri, waunganishe Wakenya, wasiwagawanye Wakenya. Kwa sababu mikutano ni mingi na wimbi la nne limeingia. Omicron inakuja kwa kasi sana, na tungeliomba wanasiasa waache kufanya mikutano mikubwa mikubwa, watumie mitandao kuwasiliana na wafuasi wao. Wasitumie mikutano kwa sababu kwa control itakuwa ngumu. Wavae mask ama wakae mbali mbali, inakuwa ni ngumu. Kitu ya kufanya wawasiliane na wafuasi wao kupitia kwa mitandao.
Vile kuhusu masala haya ya ugonjwa huu unaoendelea corona na hii strain mpya ambayo inaitwa Omicron, tujaribuni sana, kila mmoja amchunge mwenzake. Tangu mwanzo wa janga hili tunaelezana, kila mmoja amchunge mwenzake na hakikishe wewe usiwe sababu ya kueneza haya magonjwa ukamwangamiza mwenzako.
Na mtazamaji, taarifa hii.